Huyu tajiri mzee alijificha kama msafishaji ili kupima tabia za kibinafsi za wafanyakazi wa kampuni yake. Kisha mzee huyo akaanza kufagia ardhi mbele ya kampuni yake mwenyewe. Sekunde iliyofuata aliangushwa chini na msimamizi wa kike. Hata hivyo, msimamizi huyo hakuomba radhi, hata alimkaripia mzee kwa kuchafulia nguo zake. Wafanyakazi waliokuwa wanapita hawakutoa msaada kumwinua mzee huyo. Msimamizi wa kike hata alilalamika kwamba mzee huyo ana harufu mbaya. Hili lilimkasirisha sana mzee huyo. Lakini wakati huo huo msichana mmoja alikimbia na kumsaidia kumwinua. Alifariji mzee huyo kwa upole. Msimamizi wa kike. Msimamizi alidhihaki msichana haraka kwa kuingilia mambo. Msichana kisha alimkaripia msimamizi kwa tabia yake mbaya, lakini msimamizi alidai kwamba mzee huyo alikuwa msafishaji tu na hastahili kufanya kazi hapa. Sekunde iliyofuata alitoa dola 10,000 kumfukuza msichana, kisha akaenda kwa kiburi. Msichana alitaka kumpeleka mzee hospitalini. Mfanyakazi aliyekuwa karibu alimuonya awe mwangalifu na udanganyifu, lakini msichana hakujali. Alimpeleka mzee hospitalini. Mzee aliona kwamba msichana huyo ni mwema sana. Alitaka kumwoza na mjukuu wake, lakini msichana alimwambia tayari ana mume. Mzee alihuzunika, lakini bado alimshukuru kwa uaminifu. Kisha msichana akaenda. Siku iliyofuata, msichana akaenda kazini kama kawaida. Msimamizi wa kike alikasirika sana alipomwona. Ana alitaka kurudi hoja, lakini wafanyakazi wengine walisema msimamizi ni mke wa mkurugenzi mkuu. Hii ilimfanya msimamizi kuwa na kiburi zaidi na kuchokoza. Ili aishi, msichana alilazimika kuvumilia kimya. Tangu siku hiyo, wafanyakazi wenzake waliendelea kumdhulumu. Hawakumruhusu kutumia eleveta. Walimfanya kubeba chakula cha kila mtu kwenda juu ngazi 10, lakini msichana alimwagika chakula kwa bahati mbaya. Mfanyakazi mmoja alimkaripia mara moja kwa kuwa mjinga. Msimamizi wa kike alionekana furaha. Hata vibaya zaidi, msimamizi alitupa karanga baadhi chini na kuamuru msichana asafishe haraka. Wakati huo, msichana hakuweza kuvumilia tena na akamrukia msimamizi. Mfanyakazi huyo alirushia kubembeleza msimamizi na kumshtaki msichana kuwa mwenda wazimu. Lakini wakati huo huo, mfanyakazi alipokea habari. Mwenyekiti mzee alikuwa amefika chini.